Yes, alright, hii ni podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswat Afmani Af Ghost, mimi ndio yule ambaye nakuletea show hapa ya podcast kuanzia time hii hapa ambapo tumeingia mpaka pale ambapo tutakuwa tumesign out. Leo kwenye podcast tumetembelewa na producer kutoka kwenye studio za Fimif House of Talent, wenyewe wanajiita FHT, wazee wa kukuza burudani. Tupo naye hapa tunapiga story vipi kuhusiana na game ya muziki, vipi huduma wanazozitoa pale kwenye studio yao, services zipoje. Najua wasanii ni wengi sana wanatazama podcast ya Fim Online, wanataka kujua vipi huduma zinavyotolewa katika studio zao. Lakini pia cameraman ambaye anahusika kwenye show hii hapa anahakikisha mimi Mswati na mwanangu MYLONE KIZZY tunatokea vizuri, basi anaitwa Morunga by the way, ndo anasimamia mchongo mzima wa kamera. Lakini pia tunapewa nguvu ya kutosha na Fimif Barber Shop. Yeah man, ni saluni ambayo inanyoa vizuri kabisa. Kama yeye ni kijana ambaye unataka muonekano mzuri wa nywele, make sure unadondoka pale maeneo ya Mazimbu Road, alafu una stop engine, alafu unapata zile service ambazo unazozitaka kichwani mwako. Piga kajo kali, piga kokoto kali, zingatia engo, nyoa kipara ambacho kimenyooka, lakini pia jitoe magamba ya utu uzima. Nazungumzia huduma zima za scrub. Unaingia pale wa zamani unatoka mpya kabisa. MYLONE KIZZY, mambo vipi?
Fresh my brother.
Unyama?
Unyama mwingi.
Poa sana mzee wangu.
Kawaida ya kukua kaka.
Au ndo slogan kwamba maproducer ongei sana, wanaongea sana na beat.
Ya, tunapenda sana kupiga beats, tunapenda sana kupoteza muda wetu kwenye makompyuta, kwenye mavinanda, kwenye magitaa, na ndio maana hata akili yetu zinakuwa zishazoea tu kuwa yani ni upole tu.
Yeah. Yeah, ufalme ni mwingi sana jioni ya leo.
Ya. Ya.
E bana, mambo vipi mzee wangu kwanza?
Mungu mwema kaka.
Uzima?
Uzima upo wa kutosha.
Kabisa mwanangu. Fimif House of Talent Studio amekuamini wewe kukukabidhi controller nzima.
Ya.
Unafeel vipi mzee wangu?
Ya, ni kikubwa nachokifanya nakijua, pia na focus sana.
Yeah. Yeah man.
Na tunahakikisha kuwa tunafanya vitu vikubwa na vizuri vitavyoenda Afrika nzima au duniani kote.
Yeah. Kabisa nakubali mwanangu.
Ya.
Studio ni almost na miaka kama miwili hivi.
Ya.
Bado kabisa, sinaelewa hapa mjini.
Ndio.
Nataka kujua kwamba services zipoje. Item ambazo ziko pale, yani vifaa vinaweza kuleta competition na studio zingine hapa Morogoro.
Songei Morogoro au Songei Dar es Salaam.
Yeah. Ndio mzee wangu.
Naongea yani worldwide. Umeona bwana?
Yeah, ongea mwasana.
Ehe, yani tuna vifaa vya kutosha, pia muziki mzuri upo, tunafanya sound zote, tunafanya piano, tunafanya gospel, umeona bwana, tunafanya kaswida, tunafanya mpaka injili tunafanya.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona bwana?
Kabisa mzee wangu.
Kwa wale ambao vijana wa sasa hivi wanakuta ana download beat, akidownload beat anataka imbie ile ile, pia tuna sample beat.
Ndio.
Umeona bwana, kwa huduma zipo zimejitosheleza, ni wasanii wenyewe tu.
Yeah, man. Kabisa mzee wangu.
Ya.
Na vipi masuala mazima labda ya mambo ya Ankara? Time hii hapa washikaji wanaangalia show, wengi wao ni wasanii wanatamani kurekodi kupata sound kali ambayo wameshiba, plug zimejaa. Wakitaka wadondoke pale studio. Vipi kuhusiana na mambo ya bei, ni mazito au ni maongezi ambayo watu wanabageni wanasema maelewano fresh kabisa?
Ya, kwa sasa hivi tunafanya muziki, umeona bwana, kikubwa ni mawasiliano.
Ndio.
Kama namba naweza nikataja namba, mtu anakucheki, unaongea, kwa sababu muziki na bei tofauti.
Yeah.
Umeona bwana, ya.
Kabisa.
Kwa hiyo wanitafute kupitia namba hizi hapa hizi 0682 18 0701.
Yeah. Kabisa.
Ya, muda wote hata kwa WhatsApp hiyo namba inapatikana fresh, nayo tukajenga fresh, hamna kinachoharibika.
Unasema kwamba pia mnachukua beat ambazo tayari zishakuwa used, nyinyi mnazisample, maisha yanaenda.
Ya.
Wengine wanasema kwamba kuna maproducer wengine wanauza mabiti.
Ya.
Vipi katika studio yenu akija hiyo huduma ipo, yani hataki kurekodi, anataka huduma ya biti tu akatembee nalo mbele.
Ya, huduma ya beat ipo kwa sababu tunafanya mastering, tunafanya mixing, umeona bwana, tunafanya mixing ya beat, tunafanya mixing ya vocal.
Yeah man. Yeah.
Kwa hiyo hata kama kuna huduma ya beat, mtu anataka beat yake tu sample, tuna sample, au akitaka tumpige beat, tunampigia beat, tupo, ni maelewano tu, bei maelewano, hamna shida.
Kabisa. Wasanii wengi sana huwa wanalalamikaga kwenye masuala mazima ya production, kwenye urekodiji wa nyimbo.
Ya. Ndio.
Wengi wanasema kwamba mixing zinakuwa mbovu, na watu wengi wanasema kwamba mixing ni kitu ambacho maproducer wengi kinawashinda. Ndio maana unakuta ngoma karekodi hapa imeenda kumixiwa. Vipi kuhusiana na studio yenu ya FHT Fimif House of Talent? Yaani mtu anakuja pale sound anaipata ile imenyoka kaka.
Ya, kwa hapa sound inapatikana iloisha kabisa.
Au sio?
Kama tumezungumzia mixing na mastering, umeona?
Mix kila kitu zinafanyika. Yeah.
Unaweza ukawa na project yako Unancheki bwana Mylone, nataka umix nyimbo yangu ifanye mastering, pia tunafanya.
Yeah man. Yeah man.
Pia yupo na producer mwingine naye yupo naye anafanya. Kwa hiyo ni wao wenyewe wasanii, ila hapa tunafanya muziki ambao unaenda kokote.
Yeah.
Mfano mwepesi, ukicheki albamu ya Duzu ya ambayo imefanya vizuri kwenye platform ya Kiafrika, sasa hivi imeingia mashindano ya Kiafrika.
Yeah man. Unyama. Yeah.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo mtu anaweza akasikiza muziki wa Mule na akajua tunafanya nini.
Yeah.
Yeah.
Alafu pia umegusia swala la Duzu.
Ndio.
Oya, mwezi wa Februari ulikuwa ni mwezi ambao ni wa maangamizi sana kwa Duzu. Yes, alikuwa anafanya jambo lake kubwa la uzinduzi wa album. So nataka utuaminishe kwamba project nzima, production nzima kwenye ile album imefanyika kwenye studio zenu za Fimif House of Talent.
Yeah. Yeah, nyimbo zote zimefanyika hapo.
Yeah.
Pia maproducer tofauti tumefanya ile album na kuna nyimbo nyingine hazijatoka, umeona bwana.
Yeah. Yeah.
Tumetoa hizo hapo, lakini ngoma ziko nyingi na Duzu ni msanii ambaye anafanya vizuri Kiafrika, yani sasa hivi kwenye mashindano ya Kiafrika.
Kabisa. Yaani kwenye zile mbio za kimataifa.
Yeah. Yeah.
For sure umemzungumzia Duzu, ni miongoni mwa wasanii ambao taarifa tunazo kwamba anatoka kwenye record label ambayo inasimamiwa na studio yenu.
Yeah.
Nazungumzia Fimif House of Talent. Lakini pia ukiachana na Duzu, mnamiliki wasanii wengine.
Yeah.
Tunasikia kuna Nego, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Morogoro.
Ndio.
For sure next time nadhani tayari washaanza kutoka kwenye mipaka hii ya Morogoro, wapo kwenye boundaries za outside na huu mji, wanafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Pia tumeona kuna kizazi kingine kimeingia kinaitwa Rizi Star, tunafuatilia.
Yeah.
So pia mnataka mtuaminishe kwamba licha ya kufanya production ya muziki, lakini pia mnasimamia wasanii.
Yeah, tunasomea wasanii.
Ipo hivyo kaka.
Ndio. Ndio.
So tumeona tayari album ya Duzu, tayari kila kitu kimefanyika Fimif House of Talent.
Ndio.
Oh yeah. Sasa nataka kufahamu pia katika album zingine zijazo, katika kupitia katika ile cover Mylone Key pale au kuhusika sana kwenye uandaji wa ile production nzima mpaka ile album inaenda kukamilika.
Ndio. Yeah.
Tunataka tufahamu pia next project ya utengenezaji wa album kwa wasanii wenu wengine utahusika kwa 100% kabisa.
Yeah, kwa asilimia zote.
Yeah man.
Ndio, asilimia zote.
Kabisa. Yeah. Na vipi watu ambao wasanii ambao nyinyi kuna neno talent, Fimif House of Talent, Timiz kwanza, yani Timiz ni tuseme ni nyumba ambayo ya kukuza vipaji all the way.
Ndio.
Tunataka kujua kwamba na mtu ambaye anatazama sasa podcast Fim Online ambaye anatamani kuwa under signing kwenye lebo yoyote, vipi akitaka kuingia pale kwenye studio za FHT Fimif House of Talent, yeye awe na vigezo vipi?
Ndio.
Yani nyinyi mna vigezo vipi mpaka msanii mnasema huyu hapa huyu, yeye tutakuwa naye, tutamsindikiza kwenye safari yake ya kimuziki?
Kitu cha kwanza ajue anachokifanya ni nini.
Yeah.
Umeona, unaweza ukawa unaimba afu pengine hujui unataka uende wapi.
Kabisa.
Umeona, mwanao inabidi utumie hatua zipi.
Yeah.
Kwa hiyo hatumchukui msanii ambaye anapoteza muda. Tunamchukua msanii ambaye aliyekuwa serious.
Yeah man.
Umeona bwana? Pia kuna taratibu.
Yeah.
Yaani mtu anapozungumzia kuchukuliwa kwenye lebo upate management sio kitu chepesi kama watu wanavyochukulia tu rahisi rahisi, hapana.
Kabisa.
Kuna vigezo tunaviangalia, pia tukiviona tu sawa tunakusimamia.
For sure mzee wangu, kijana ambaye unatazama gurudumu la podcast ya Fim Online, make sure kama unataka uwe under signing na record label ya Fimif House of Talent, basi make sure una vile vitu ambavyo yeye Mylone Key amevimention hapo chini, si ndio? Yeah man. Sasa Mylone Key, wasanii wengi wa mikoani especially hapa Morogoro wanaamini kwamba wakitaka pate production nzuri lazima watoke nje na mkoa wao.
Yeah. Yeah.
Tunataka kufahamu kwa wewe hapa, hii slogan ipo kwa wasanii wa mikoani?
Yeah. Ndio. Ndio, haiko kitu kipo.
Yeah.
Iko kitu kipo. Pia kuna namna, kwa mfano kama Dar, wasanii wa Dar wanaamini mikoani ndo kuna talent sana.
Yeah. For sure.
Umeona, lakini wasanii wa mikoani wanaamini Dar ndo kuna talent sana. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaambie kitu kimoja tu. Muziki sasa hivi upo sehemu yoyote, na muziki mzuri uwaga haujifichi.
Yeah.
Yaani unapofanya kitu kizuri kitaonekana. Umeona bwana?
Yeah.
Kuna msanii fulani hivi alinicheki IG, alinicheki IG.
Yeah. Yeah.
Bwana Mylone, nataka tufanye kazi bro, maana nimesikiza kazi zako unafanya tofauti.
Yeah.
Nikamwambia tofauti ya nini? Mbia unafanya muziki kama muziki wa Dar tu.
Kabisa.
Ya, nikamwambia muziki sio muziki wa Dar tu. Sometimes nyinyi wasanii mnashindwa kusupport vya nyumbani, hata maproducer, baadhi ya maproducer wadogo wadogo hamuamini. Hebu waaminini kwanza, alafu muone. Umeona bwana?
Sio mpaka mnapanda gari mnaenda Dar, mnaenda wapi, mnaenda wapi, muziki unaweza kupata. Kama hapa Fimif, hapa kuna muziki mkubwa.
Yeah. Yeah, man.
Yani kuna ngoma za moto, yani kuna ngoma za moto, mixing imenyoka, mastering imenyoka.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wale wasanii kikubwa wasogee tu eneo hili, watapata kitu kizuri.
Kabisa skali wangu. Na vipi game la hapa Morogoro? Tayari ushakuwa ni native people, mwenyeji kabisa kwenye mji huu.
Yeah. Ndio.
Ulikuwa Dar es Salaam for this time, uko hapa Morogoro.
Ndio.
Unavyoona wasanii wa Morogoro wapo active, wamechangamka?
Wasanii wa Morogoro wamechangamka.
Yeah. Hawana shida yoyote, tatizo ndogo ndogo hivi.
Yani kikubwa kuwekeza, yani usiwe wachumi kwenye kuwekeza.
Yeah.
Ya, kama mtu unapata hela unajua kabisa muziki nataka nifanye kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Watu wanamiliki magari, wanamiliki majumba kupitia muziki.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwekeza labda 200,000, 300,000. Sio mbaya, itarudi tu. Si unajua unachokifanya.
Vipi kuhusiana na nidhamu?
Nidhamu ndo kila kitu. Nidhamu ndo kila kitu. Pia ujue watu walikuzunguka jinsi ya kuishi nao, respect, discipline ya kutosha. Pia na uthamini hata kama kidogo, mtu mwingine anaweza kuthamini kwa kitu kidogo tu.
Yeah.
Umeona, kwa mfano kama unaenda kwenye show labda kuperform, unaenda kuperform show, mwisho wa siku kwenye show una perform, labda unagombana na mtu ukiwa msanii au unabishana na mtu, inakuwa mtu mwingine unamwekea picha mbaya.
Kabisa.
Kwa hiyo tuwe na discipline kwa watu waliotuzunguka, tu focus. Maneno yakiwepo, wewe fanya muziki, utafika mbali.
Yeah. Nakubali. MYLONE KIZZY, mtu mbali kabisa, producer kutokea pale kwenye studio za Fimif House of Talent. Umetoka Dar es Salaam, ushakufanya project kubwa na msanii yoyote mkubwa hapa Tanzania?
Ya, wasanii wakubwa nimefanya nao wengi tu.
Yeah man, kama yupi?
Ya. Nimefanya, kuna msanii anaitwa Nadeni, nimefanya na Platform, nishafanya na Lunya, nishafanya na Kusa, na kuna Loni Boy.
Naden. Yeah. Yeah.
Project zipo nyingi sana project.
Kabisa.
Ya.
Na vipi ufanyaji kazi wa msanii mkubwa na underground? Hapo kuna changamoto zipi mzee wangu ambazo unakutana nazo?
Kwa sababu studio bana, watu wanaamini msanii mkubwa ndo akosei. Wasanii wakubwa huwa nao wanakosea na wasanii wadogo huwa wanakosea.
Yeah.
Kikubwa ni confidence. Umeona bana?
Yeah.
Pia unapofanya muziki akili yako yote iwe sehemu moja. Sio kama wasanii wakubwa wakosei kurekodi, wanakosea na mnaweza mkarekodi kwa masaa mengi na kwa muda mwingi.
Yeah.
Umeona bwana, hata underground muda mwingi unamuelekeza fanya hivi, anafanya. Kwa hiyo muziki wa studio uko tofauti na muziki wa kuimba live.
Yeah.
Ya.
For sure mzee wangu, tunakaribia kusign out kwenye podcast ya Fim Online. Chochote cha kumalizia MYLONE KIZZY ambacho kinahusu studio za Fimif House of Talent, location, mtu anatakiwa afanye nini mpaka ahakikishe anafika location maalum ambapo studio zenu zipo?
Ya, kwa sababu Morogoro ni kubwa, umeona bwana, kuna Ifakara, sijui kuna Kilombero, sijui kuna wapi, kuna wapi.
For sure. Kilosa huko Gairo, yeah.
Lakini kitu ambacho naelekeza ili kisiwapoteze, unafika mpaka Msamvu.
Yeah. Ndio.
Umeona, ukishafika Msamvu, unaambia, unapanda gari za Mkundi, unamwambia tu konda nishushe flati.
Yeah.
Ina maana Sinda mwendo kasi kuna daraja kwa mbele ndo flati, anakushusha pale.
Yeah. Ndio.
Ukishashuka pale, ukiulizia tu Fimifu ndo wapi wanakuelekeza, au studio ni wapi wanakuelekeza. Umeona bwana? Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa watu wenyeji wa hapa hapa, tunapatikana huku maeneo ya Mazimbu Road.
Yeah.
Yaani ukishafika Mazimbu Road kama upo kwa mguu unaulizia tu hivi Fimifu House of Talent ni wapi. Pia kuna baadhi ya biashara zetu zipo kule, yaani ni wewe mwenyewe tu ukiulizia unafika.
Yeah. Kwa Fimifu mzee wangu ina matawi makubwa.
Na matawi makubwa, kampuni kubwa sana.
Unyama sana. Kabisa wanangu. Ni MYLONE KIZZY, Fimif House of Talent ni kampuni kubwa kabisa. So kama wewe ni kijana ambaye upo kwenye harakati, kwenye learning za industry ya music, basi hii ni habari njema. Studio inapatikana maeneo ya Morogoro of course. Pale utakuta kuna flyover ya mwendokasi, afu ukifika mbele kuna kituo kinaitwa Flat. Fika pale ulizia Fimif House of Talent iko wapi, watakuelekeza kupata production kali ya kimuziki. MYLONE KIZZY, asante kwa time yako.
Yeah.
Lakini pia nyuma kamera alikuwa Mo Runga, yeah man, yeye ndo amehakikisha kabisa mimi Dimswati na mwanangu MYLONE KIZZY all the way from Fimif House of Talent Studio tunang'aa. Tumepiga story mingi sana na mwanetu. Yes, ni habari njema kwa kwa msanii ambaye una ndoto Yes, tunaishi kwenye ndoto sasa hivi. Kama mwanangu Medibosha anavyosema ndoto, tuna ndoto nyingi, si ndio?
Yeah.
Yes, sisi tuna sign out kama hivyo. Mimi naitwa Dim Swati, alafu Money, alafu Ghost ambaye ndo nilikuwa nasimamia podcast ya Fim Online. Humu ndani ufalme ni mwingi sana jioni na leo. Tulikuwa tunapewa nguvu lakini pia ya kutosha na Fimif Barber Shop ni salon ambayo ni ya kinyamwezi sana, ambayo inapiga mitindo yote nywele. As you know kwamba yeye ni kijana mtanashati, basi utanashati unaanziwa top kwenye kichwa. Fika pale, piga casual, piga kokoto kali, zingatia engo, jitoe magamba ya utu uzima, rudi utotoni, nazungumzia piga masuala fulani vya scrub. Umenyelewa mwanangu?
Yeah.
Yeah, unaingia zamani unatoka mpya kabisa. Ni Fimif Barber Shop Salon. Sisi tuna sign out until next time. Bye bye.